Show them the place. My God, Jesus Christ. Woo, mami inaniuma. So guys, ndio tunawaonesha the place yenye tuliona last Yuzi. Tumeshawaonesha kwa mti ndiko tumetoka. Chini tuende tukawaoneshe sasa pali tulimuokota kwa mto so that they can take some DNA tracking, ndio pia wajue njia. Sijui venye wanajuanga. I think acha nipitishie DCI simu.
I think hata dogi ina track hiyo smell, eh?
Huku
Yeah, ndio maana iko aggressive hivyo.
na majamaa tuko hao wengine naona wamefika. Naweza wachukua kwa umbali, although usichukue sana ile kupitishia huko.
Ndio wale huko.
Sasa hapa ni kuangalia angalia.
So venye tunaenda tu hivyo na hiyo smell tumeinukishia pale kwa mti.
Simu sasa inatupeleka,
So vile tu tunaenda ndivyo ina detect, eh?
ndivyo inaenda iki nini tu.
Eh. Okay.
So tutatembea tu. Naona inaenda ikiangalia angalia.
Eh.
Wengine huko wanatafuta tafuta tu.
Excuse cameraman, ukuje mbele kidogo tafadhali. Yeah. Oh my God. Hey,
Huyo sasa wangu.
this thing is very aggressive. Karibu niende mbio.
Ah, hii fai kupotelea.
Eh. Huyu ni ofisa.
Hapana, hii haina shida. Ah, hii.
DCI mwingine.
Wewe najua kukuuma ni ngori bana hizi.
Eh, hawezi kuuma.
Hizi.
Haiwezi kuuma.
So unajua tunajaribu kuifuata.
Okay. Tembea pole pole guys. Martin pia bado ana bleed.
Eh,
Lakini naona
eh.
sijui hapa hapa hivi. Sasa atakuja kuangalia hapa hivi.
Takuja kuangalia hapo. Oh, unamuelezea? Oh. Why I've never seen such a dog. Ni siku ya kwanza kuona hii.
Huyu ni ofisa. This is not a dog. Eh.
Okay, hii ni breed gani?
Ni ofisa.
Inaweza kuuma hivyo.
Ukiita dog ni itakuuma.
Ni bulldog.
Eh.
Oh, so nikiita dog ndio inakasirika.
Ni ofisa. Eh. Tiger.
Na how many kgs does it have?
Tuseme kama iko na around 40, 50,
40, 40, 30.
Oh.
50 something.
Oh, iko na 40 50 something.
40, 50 something.
Oh. Na inaonekana imekuzoea sana.
Ah, ah.
Oh, umeilea ama you bought it just like that? Don't look me, tiger.
Nimeelewa.
Unajua sasa, unajua ukiingia kwa security agent unapeango, unaona hata vile ile gari ya polisi inapeango driver. Sasa huyu na yeye anapewa ofisa wake, sasa yeye ndio anaitrain. So ni kama naonanga inakuanga hivyo.
Yeah, so mto iko hapa chini. Acha tuteremke.
Eh.
Oh my God.
Si dogi. Eh. We are finally going to get you guys.
Yeah.
Endeleeni kutusupport na backup.
Yes.
Yeah, na maombi tafadhali, maombi ndio tunataka mengi.
Maombi ni ya maana na asanteni guys kwa wenye wametufikisha hapa tukapata hata kidogo yenye tunaweza pea DCI a fuel their private car because this is not government sponsored. So mto iko hapa chini.
So Officer Fred, hiyo mto
Mali mto ilikuanga.
hey.
Oh, it's used to you a lot. Okay.
Nimemzoea.
Okay.
So hiyo mto iko around here.
No, hapa ndio mlikuwa.
Kwa mto ni around here.
Pale tulipata ile gunia tukitafuta hizi.
Sikia hii.
Ile gunia uliona tuliweka huko juu na ile ilikuwa mbaki ya kale katoto tulipata somewhere pale kwa mto. Sasa nasikia nikitembea, nasikia uchungu juu ya twendeni tu njikaze.
Unasikia uchungu? Utateka rest ama? Oh. Juu pia kukuacha itakuwa pia unaweza tuelezea about the dog pia. Kuna mtu wako hapo, unajua pia wafans ni kama mimi hawajaiona.
Mm. Mm.
Uambie kiasi kuihusu, inakula nini.
Kuhusu ofisa.
Mm. Oh.
Inakulanga dog meal ama dog meal?
Eh? Dog meal. Ah, ah. Tuseme hiyo ndio inakulanga. Ah.
Sasa na okay.
Mm.
Hapa ndio mlikuwa kwa mto.
This is the river. But sasa kuna place tunaingililia huko mbele.
Huko mbele kidogo.
So tuende tu. Hata unaona inanusanusa
Hata inatudirect tu.
kama inasikia.
Na as a citizen, can I own one dog like this? Tuseme nichukue nijiekee yangu.
Uchukue ujiekee.
Seme si ya serikali, yangu kama pet.
Unaweza pata.
Lazima license ama nanunua tu?
Kununua tu.
Kununua tu.
Hakuna license. Like okay, let's say I have to buy it.
Uzuri ni kuichukua. Heri uchukue tu mpaka license juu ya inaweza uma mtu kuletea shida nini.
Utrainiwe.
So inahitajika ikue
Oh, lazima license juu ya kitu kama hiyo.
juu ya kitu kaa hiyo.
Oh.
Your own nini.
Na this one is how old hivi?
Ah, hii si hii, lakini kama mzee kona like 7 years hivi.
7? Oh my God.
7 years.
So kabla hivi ikifika hivi lazima ikae 7 years.
Si lazima ikae ni venye hii, yani inalingana na nini zake zenye unaona?
Oh. So kumaanisha it's an old one.
Eh.
Okay, ndipo hapa hivi.
So kuna wenye wako nursery.
Ndipo hapa.
Ay, kuna zenye ziko tu down down.
Oh, ni kama inanusa.
Na ni kama inakatalia hapo kuna kitu.
Ni kama inanusa. Jua pia inanusa ile gunia mati na pia hii. Oh, wow.
We are finally going to get you guys.
Yes. It is very scary. Very, very scary, my people.
Uruke tu pole pole.
Na ikikunywa maji kama hii haiwezi haribikia, like it's a hard dog.
Hata ni ngumu uone ikikunywa hiyo.
Oh, so as we track, I want to understand how will it do it? Like itaenda kwa magaidi. Unajua ikiweza kimbia kwa magaidi.
Ijipeleke yenyewe, unajua inaweza like
Hii kenye inakuanga lazima uiambie shika.
Oh, lazima uambie shika.
Inaweza kuturakia maana nikuonesha ni huko. But lazima
Oh,
So like haiwezi jipeleka, ikisikia kuna danger hapo mbele
uiambie
yeah.
inasimama.
itasimama.
Itasimama ndio wangojee. Ndio sasa.
Ama iende ifike then irudi ikiona venye kuna kani inaweza kurudia. Kuja then ukishika ikuvuruta tu fiti.
Yeah, I think hapa ndio hapa.
So tunaingililia hapo, sijui
Tunaweza ingilia hivi tutokee hivyo mbele.
Haya, lakini nilikuwa naonelea tusiingie hivi sisi wote.
tunaingililia hapo Mr.
Huyu madogi anaweza tembea tembea huku hivi kwanza.
Oh. I make sure tufuatwe.
Uangalie venye kunakaa. Wewe utaninini? Utanipea tu. Ukiona any suspicious kitu unaniambia. Wewe ungeingia hivyo uangalie venye huku kunakaa na mimi hapa hivi niangalie nione ni aje. Haya.
So akienda hivyo ako sawa.
Ah, huyu akienda hivyo, naona ikichaka, naona ameingia somewhere hapa hivi.
Ne.
Acha atafute tafute. Ndio atanini, atanipea details juu ako na radio call. So tutaingia hapa.
So
Na kukimbia hivyo anakimbia ni umbo inamkimbiza.
Hivyo ndio inaendaga hiyo.
so hiyo kuna kitu inataka kufuatilia.
Oh, ndio maana tungefuatana nayo because of that speed. Okay. So, this is the mto. Hii ndio river. Pale tulipata hiyo gunia, it's here. It was here. Na Yuzzy mwenyewe sasa tulimpata pale mbele kwa water bank. Pahali hakuna nyasi, walikuwa wamemlalisha hapo full of blood. So this, tunaweza sema this is the last place tunajua tunaweza mpata.
So nitafanya tutamtafuta. Angalia angalia tuone ni aje. Ambapo naona kuna tu vitu huku hivi.
Yeah.
Those they zinaweza.
Yeah, like there was his piece of cloth. Yeah. Mtu hafai kushika vitu na mkono kwani? Hii inaweza, yeah, hii ni ile paper ilikuwa kwa mto. That is the paper that was on the other side. I think ndio walikuwa wanajipanguza nayo damu. I don't know, bags, oh, bags tumeacha huko chini. Martin, naweza mchukulia hizo bags za kuweka hizi vitu na gloves.
Sawa.
Sawa, umchukulia hapo pale tumeacha bags please. Kindly.
So but si tungerudi pamoja ndio at least unajua.
Nasema ndio tupigange survey hapa, umwangalilie huko.
Okay.
Sawa. Juu unasikia kunanyesha na pia apange timu yake. Wacha, let me come
If you go somewhere.
there. It was not this side, it's around there. Let me come, let me show you. It was here. Hapa ndipo tulitoa hiyo gunia kwa maji. Si tulidhani tu hata ni Yuzzy ametupwa in pieces, but kidogo kidogo hivi kutoa hapa gunia tulipata a girl. It's a girl Because that's what the body was showing. Amegongwa, I think walimsmash kichwa, the legs were apart in that gunia. Ndio tukaonelea hii msitu utaendelea kukaa. Juu unajua kukaa na dead body and our fingerprints are in there. Tukaamua tu tuibebe, we bring in your lab. Tukileta kwa lab yenyu, you guys see it nini, tukaleta hizo pieces za manguo pia, tukiletanga hiyo kisu for further, hiyo venye mlisema hizo vitu. Yeah, so that is why acha tu push kidogo tukuoneshe some clothes we found here. They don't belong to our friend. Our friend does not wear a white vest. It was a white vest. Sijui kama waliweza kutoa. Oh, sorry.
Although nyinyi mkipata kitu kaa hiyo msikue mnabeba, heri mnapiga simu.
Na ingeenda na maji. This is the vest. Na ingeenda na maji.
Ah, unajua mnapiga tu simu, nyinyi mnasema.
Tunasema, but see, the video was better ndio inaonekana nini ilifanyika.
Saizi kenye itafanya nitabeba. Nitakuwa na fingerprints kadhaa.
Yeah, and this is the short ilikuwa nasema tunusishe dogi yenye it was on Yuzzy's cloth, hiyo kinyasa yake nyeusi. I think wakimkata they missed this part.
Sasa hiyo tutaita huyo jamaa.
Yeah.
Uje atuambie ni aje.
So we'll just, guys, I think we will be here for a while in this forest with this DCI searching for Yuzzy, and sisi tuko very sure within some little or no time tutakuwa tumepata. Juu hata mnakumbuka tukitoa hiyo gunia huku, mnakumbuka everything. For now tunaelezea the detective, tumuelezee each and everything that happened, ndio sasa aende apange his team, wakuje wafanye with their team what they do. They do what they do best because of us we are normal mwananchi, we are not trained. Hatuna bunduki, tumesema tupewe, mmeona they have said common mwananchi hawezi pewa bunduki unless kuna license and unless there is anything, he's doing his work. Mi ni kumuelezea tu juu hawezi kuja ajielezee, lazima pia tumuelezee what happened, and then later with his friends wataenda wa watch videos, they see the clothes, tutawatumia some raw videos. Juu pia tukiwasharia video. Martin, kwani umekosa? Wawa, itabidi tu pumzike, itabidi tu pumzike basi.
Nimekosa.
Tutatembea tu hivyo, atatuma wenzake.
So umemwonyesha zile some things.
So yeah, unaweza muelezea tu pia kidogo of how venye kulienda, pia unaweza muelezea. Yeah, maybe kuna details na miss. Yeah.
So
Songa songa achukue picha juu ya eh?
So Mr. Friend, eh? Sasa ile mti ya umemwelezea kuhusu the tree pale kwenye tumepata amefungwa, about the baby girl child mwenye tulipata hapa na ngunia mabaki yake.
Eh, nimuelezea
So hapo ndio mara ya mwisho mliachana, hapo ndio mliachana na yeye mara ya mwisho. After wewe umepotea.
Not me. Ya, sisi tulipotelea na huku chini kabisa.
huko kwenye tulianza.
Venye nilikuwa nakuelezea huko msitu ndani huko, lakini sasa wao walikuwa nakuja kumtesea hapa.
Oh.
Huko amemfunga.
But ni kama wana dispose watoto hapa. Hii mto imezunguka hivyo, tumezunguka.
Ah, ndio maana kunanuka vibaya hivyo.
Yeah, kuna smell, a very bad smell.
That smell, yeah, that smell, eh.
Yeah.
Sasa kako katoi kenye kako kwa lab saa hii tulikatoa pale. Hiyo mabaki, so I think that case mtapush nayo. Na the outcome tunangoja outcome tujue kuna
Sasa hii mtaniachia sasa. Although kaa nyinyi mnaweza kesho sijui nini.
We are very free, we are very available 24/7. Sisi hata tunaweza kuwa tu nyuma yako, usitutoe ati we do your work so that you can take a video for our people wenye wao wanatusupport.
Ndio waone they should
Yeah, short videos hatutapeana kazi yenyu, details zako hazitapeanwa. We just show small work tu, just some short like 3 minutes hivi tu.
So naona usiku imefika. I think hizi nitaenda nazo. Nitazichukua kana nini yako hivyo. Nipande nazo, naenda kuziangalia kwanza. Kesho naweza ingia mapema, although ile mtaweza kufika ile ya saa 2 hivi nyinyi mnaweza kuja.
We will be here very early.
Yeah, si ndiye atakupigia that time.
Yeah. Yeah.
Hata naweza mimi ndiye nitakupigia, utangoja nikupigie.
Yeah.
Au ukifika kwa
Although nyinyi mtafika mnaweza pata nikiangalia angalia. Nyinyi nitawaambia ni aje, nitapea saa go ahead kutoka kesho juu sasa nimechelewa kiasi.
Yeah. And so tunafaa kubeba nini? Mask, gloves.
Na nini ingine?
Na
Nasema tu sio
Sasa umesema mambo na gun, huwezi ni train
nyinyi hapana, hiyo
but
kidogo hivyo.
saa hiyo mtatuachia.
tunaweza shika gun just a little. Na tutawachia.
Hiyo niachieni hiyo.
Huwezi ni train kidogo hivyo ni
Hapana, hiyo ni kazi yangu bana.
Hiyo ni kazi yako.
Hiyo niachie.
Okay.
I was hoping unaweza ni train kidogo tu
Oh, sijali.
Yeah.
tactics tu kidogo at least, unajua pia tuko na msichana hapa.
Kesho wewe ukikuja nitakuonyesha vile utafanya, utafuta huyo jamaa.
Tujue ni aje.
So we are hoping for the best, tutapata Yuzzy.
Kesho lazima.
And can you give us a ride? Aki tunateseka sana. You give a ride tukitoka hivyo.
Unaweza tupea ride at least.
You give us a ride in that car. So that car is yours personally or it's... Yeah, so I was asking hiyo gari mtu ni yenyu institution or it's yours personally?
Hiyo kesho tukikuja ndio nakuja na ya kampuni.
Yeah.
Sasa unajua ni kwa private. Vitu zangu tu huku.
Yeah.
Okay.
So hiyo saa hiyo nitawapanga hiyo, msijali.
Yeah.
So ilikuwa tunaomba tu ride hivyo tutokee.
Mnaenda side gani?
Tunatokea tu kwa kichaka tu.
Ututoe tu kwa msitu. Yeah.
Oh.
Tukitokea ndio hiyo kuhusu ile ka deposit
Yeah.
Ah, eh.
tuone vile tutafanya.
Yeah.
So tutatoka na nyinyi. Ah, siwezi waacha huku tena juu huku naona hamko safe.
Oh, msha create your own camps. Sasa hizi vitu marafiki zako umesema wana set zinakaa box hivi ni nini sasa?
Sasa hizo ni ile kitu wanaona suspicious wanachukua. Kama hii nataka ikuje ichukuliwe. Hii tunafaa tutoke nayo.
Oh, hamuachangi.
Kwa hivyo hata hii venye tumeipata hapa mnakuja mnaweka ka box hapo.
Ah, ah, hii kitu. Ah, hii lazima tuende nayo. Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
So vile umetuambia tu like msha create camp, so mnalala huku ndani nyinyi.
Kuna wenye wako huku. Na saa hii ni kitu tumeona ni serious, lazima tuhakikishe tumeangalia kila kitu. Eh.
Na hatuwezi kuja usiku hivi tuone
Pia sisi tukae vile mnafanya kazi.
Ah, ah, nyi huku hamwezi kuja usiku juu unaona itakuwa nini kwenyu.
kazi mingi eh.
Oh.
Eh, itakuwa kazi mingi.
So guys, vile mmesikia, so yeah, let us create time for the officers to do their work. Ndio at least ikifika by morning, si ndio, watakuwa wametrace either the location ama something leading to, wataweza kuwa na lead ya kwenye Yuzzy yako.
Yeah. Yeah.
So guys, tunashukuru sana Mr.
Yeah.
Fred and thank you very much.
Yeah. Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Yeah, thank you, sir. We'll see you in the morning. Please usikose kutupigia.
Ah, lazima nitakupigia.
Yeah, please. Yeah.
Najua lazima muanze kazi ndio hata watu wenyu muambie ni aje.
Yeah.
Eh.
Okay.
Okay, sawa sawa.
Okay.
So tunaweza tokea sasa eh.
Yeah.
Tutatokea tunarudi hivi ama tutatokea hivi?
Please.
Tunaweza tokea au
Tunaweza tokea hivi. Yeah.
ama turudi tu hivi.
Hii acha niseme tu ikuje ichukuliwe hapa haraka haraka.
Yeah. Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
So cameraman, please unaweza tufuata pia, tusikuache huko, utatafuta mtu mwingine.
Ama tutatokea nayo pale kwa barabara.
Yeah, tutatokea nayo hapo kwa barabara.
Nikikuja
Eh.
utanichukulia.
Oh, acha nikuchukulie hiyo moja. Juu Martin, oh, ushachukua. Oh, acha mimi nime pick this one for you.
So that hiyo ni kawaida ya DCI, they don't talk that much.
Yeah, they are just saying yes.
So I think
After telling him a story for 2 hours, he's just saying okay.
okay.
Kuna kitu utakuja kuchukua hapa.
Yeah.
Yeah, very.
It's
Hapo mahali tumeingililia utakuja unichukulie vitu ziko hapa.
Yeah. Wow.
Ah, hii size washtue. Hii tuna kazi tunafanya haraka haraka.
So how long will it take? Ni siku ngapi ama?
Hii hata kesho tutahakikisha at least tumetoka na kitu tulipata hivyo.
Ah, okay. So we are hoping for the best.
oops.
Tutaiweka hapa.
Eh.
Jamaa wa taxi. Kuja nichukulie.
Oh.
Nimeona mwingine huko amemjoin. Venye tumeingia hivi kuna mwingine amemjoin huyo. Bado ni
Tulikuwa wengi, majamaa wangu ni wengi.
Okay.
Okay.
So acha kuja nichukulie hiyo.
Yeah. So guys, tamalizia hapa, acha Martin aseme kitu. Juu DCI our detective, this is not a DCI, this is a personal private detective. Amesema we should go home and come in the morning, they do what they have to do. So guys, if you just subscribe, tafadhali subscribe, keep on sharing, keep on supporting. Namba yetu ni 0702 860 770, 0702 860 770. Martin.
I will not repeat the number tena. So guys, kenye tu mnataka tu mfanye ni mtuombee. Like we really need prayers eh. Kama vile mi sahii nimeanza kusikia kizunguzungu kidogo, but I'll try to cope and nijikaze tu kimwanaume. So wherever you are, enda uombee Yuzzy hata kama ni 1 minute, 2 minutes. Na pia ukumbuke namba yake ni 0702 860 770. Jina ni Joseph Mwangi. At least guys tupate ka kitu ya kuboost back up eh. Wamesha kuja ndio hawa guys, mlikuwa mnatuuliza kwa nini tunakuja kuboost peke yetu. So tumesha tafuta private detective hapa, amekuja na timu yake. And so kenye tu tuko nayo ni ka deposit tu kidogo tu hivi, at least ndio at least waingie kazi. Tukishatoka na Yuzzy The rest tutatafuta na we are hoping for the best. You guys continue supporting us.
Yeah.
Asanteni sana guys.
Yeah, thank you very much. We love you guys. Support Team Yuzzy.